Katibu Mkuu Ofisi ya Rais na Uwekezaji Dr. Tausi Kida amesema uwekezaji wa kimiundombinu katika eneo la Sinotan Industrial Park Kwala Kibaha utakuwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300. Mbali na hilo, pia amesema kwamba uwekezaji huo unatarajia kuwa na zaidi ya viwanda 200 ikiwemo vya mazao ya kilimo, ujenzi na madawa.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani alisisitiza sana umuhimu wa kuwekeza katika viwanda, na mwaka jana aliweza kutembelea China, na mwaka jana mwezi wa 5 Sinotan Industrial Park walianza mchakato wa kuanza kuwekeza hapa Kwala. Kwa hiyo kama mnavyoona tayari uwekezaji ule umeanza na sasa hivi uko katika 20%. Tunategemea uwekezaji wa miundombinu utakuwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300, na tunatarajia kuwa na viwanda zaidi ya 200 katika eneo hili la Sinotan. Na viwanda hivyo vitakuwa katika makundi tofauti. Kutakuwa na yale ambayo yanachakata mazao ya kilimo, kutakuwa na vingine ambavyo vitakuwa masuala ya ujenzi, na vingine vitakuwa katika eneo la madawa na kadhalika. Kwa hiyo uwekezaji huu wa viwanda vyote utakapokamilika, tunategemea kutakuwa na uwekezaji zaidi ya dola bilioni 3 ambazo zitawekezwa sehemu hii. Lakini pia kutakuwa na pia upatikanaji wa ajira. Tunategemea katika viwanda hivyo 200 kutakuwa na ajira za moja kwa moja, ajira 100,000, lakini ajira kwa ujumla wake zaidi ya ajira 500,000 zitaweza kutengenezwa kutokana na mradi huu.
Industrial Park is the initiative by Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan when she met Chinese Business Chamber delegation, which is led by myself and was the honorary chairman of the Chinese Business Chamber. We had a thorough discussion on how to make Tanzania an industrial harbor for the East and Central Africa and Africa in general. Since then, we have started working very closely with the six phases of government, starting from getting a piece of land and doing survey, doing design, and start construction. So we are so thankful for six phase government led by Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, which she has made a very clear vision of making Tanzania very conducive business environment and also making Tanzania an industrial harbor of East and Central Africa and Africa in general. All the way we are coming through is supported by TIC. TIC has been very supportive from concept, from the starting of this project up to the stage where we have reached now. TIC has had many, many meetings with us and has given us a lot of suggestions on how to establish an industrial park, and also has been giving us a very cooperative manner for allocating this land, and also has been very supportive in doing promotion for the Sinotan Industrial Park, and also has been very supportive in terms of all the corporations in all manners.